Hello, mambo vipi tena mwana michezo, tunakuja hapa ama tunakutana hapa tena kwa mara nyingine na siku nyingine katika sekeseke za kimichezo. Kubwa zaidi sana sana ni Mapinduzi Cup bana, na kilichotokea katika siku ya jana sote tumeweza kukishuhudia. Young Africans akicheza lakini pia na Simba akicheza, wote wameweza kufanikiwa kuondoka na pointi tatu muhimu. Lakini tuanze na kwa Simba, tukazungumzia wale wachezaji wao ambao wako kwenye majaribio. Ushindi wameupata sawa, goli ambalo limeweza kufungwa na Pape Sakho, lakini pia Rally Bwalya akadumbukia kambani. Lakini tuje kwa wale wachezaji ambao wako kwa ajili ya majaribio, mfano mzima mtu kama Al-Shabaab, lakini pia na mtu kama Morocco. Wote hawa wako kwa ajili ya trial katika klabu ya Simba. Kiwango ambacho amekionyesha Morocco siku ya jana ni sahihi aweze kusajiliwa katika klabu ya Simba. Ukumbuke kwamba kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola aliweza kusema kwamba mchezo wa kwanza haiwezi kuwa kipimo tosha, kana kwamba lazima waweze kumtazama zaidi na zaidi. Kama atafaa basi ataweza kusajiliwa katika klabu ya Simba. Ukumbuke ya kwamba mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza kwamba Moukoko ndio yule jamaa ambaye aliweza kushuka pale uwanja wa ndege akiwa na mabegi mengi kweli kweli, ndio akaweza kusema kwamba yule ni Morocco Tenena na sio mtu mwingine yoyote ambaye tulikuwa tunamuhisi. Kijana vipi, apewe nafasi katika klabu ya Simba ama bado azidi kupewa nafasi ya kuendelea kufanya trial zaidi na zaidi? Sawa, twende kabisa katika kikosi cha Young Africans ambao nao jana walifanikiwa kuondoka na pointi tatu muhimu, goli ambalo liliweza kufungwa na Heritier Ebenezer Makambo, lakini pia goli la pili liliweza kufungwa na Dennis Nkane. Tunamzungumzia Dennis Nkane ambaye ndio mechi yake ya kwanza katika kikosi cha Yanga na ameweza kuonyesha kile ambacho ameweza kukionyesha. Je, ataleta challenge kubwa sana kwa Jesus Moloko ambaye kwa sasa hayupo katika kikosi hicho cha Young Africans akiwa na majukumu mengine kabisa katika taifa lake. Lakini mtu mwingine ambaye tumeweza kumshuhudia akifanya vizuri ni Abdulwahab Mshery, ikiwa yeye ni mechi yake ya pili. Mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya Dodoma Jiji akaonyesha kile ambacho ako nacho, lakini siku ya jana pia ameweza kucheza dhidi ya Taifa ya Ng'ombe. Vijana wadogo ambao wanapewa nafasi katika klabu kubwa haiwezi kawadhuru, nikimaanisha kwa upande wa pressure na vitu vingine kama hivyo. Tuwasubiri ni kitu gani ambacho watazidi kukionyesha katika vikosi hivyo viwili ambavyo vinafanya vizuri kabisa Tanzania bara. Tutoke huko kitaifa, kabla hatujatoka kitaifa mwanamichezo, ni kwamba katika dirisha hili dogo la usajili klabu ya Simba inahusishwa hasa hasa kuweza kumsajili Moses Phiri ambaye anakipiga katika timu ya Zanaco, lakini pia huyu ni Mzambia. Kumbuka kwamba Moses Phiri alikuja hapa na akacheza ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans katika kilele cha Mwananchi. Wanasimba wamependa uwezo wake na inasadikika tayari ameshakwisha kumalizana na klabu ya Simba. Tukaangazia kimataifa ambapo siku ya jana Carabao Cup iliweza kuendelea mchezo dhidi ya Chelsea, dhidi ya Tottenham Hotspur, Thomas Tuchel akifanikiwa kuondoka na ushindi wa pointi 3 siku ya jana ambapo aliweza kufunga magoli mawili, goli ambalo limeweza kufungwa na Kai Havertz, lakini pia na goli ambalo limeweza kufungwa na Ben Davies. Tunasubiria tena mchezo wa Arsenali dhidi ya Liverpool. Nani ataibuka kidedea? Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Chris Milan.